Bana, bado tuko Leaders Club na tunakutana na mdogo wake Joseph Haule.
Alivyoanza tano, labda nizungumzie hivyo. Mwingine anaweza akasema bana, wote fulani tunaujua hili dhambi na nini, lakini angalia kile dokta anachokifanya kwa sababu mambo mengi sana yule aliyowahi dokta, alifanya
Bana, tutaenda kuzungumza mawili matatu. Kwanza amepokeaje wito wa Watanzania kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumwombea kaka yake mpendwa PROFESSOR JAY? Brother, vipi?
Safi, mambo vipi?
mambo mengi mabaya,
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, poleni kwanza kwa mipango ya Mungu ambayo amepanga.
na mambo ni kitu ambacho ni siri ambayo imejificha, siri, lakini kuwa ukaribu na watu na kuweza kujua sisi tunafanya nini
Shukrani pia, lakini ni pole ya Watanzania wote kwa sababu tunauguliwa na legendary. Yeah.
Bana, uwepo wa watu hapa,
inaendelea
Naam.
watu wameandaa concept wa Tanzania, kila Mtanzania anakuwa na hamu ya kujua kitu ambacho kinataka kuendelea kuhusiana na afya ya Joseph Haule.
Naam.
Kwa kweli kimekupa taswira gani?
Ni ishara ya upendo. Kwa kweli ni upendo mkubwa sana ambao Watanzania wanatuonyesha. Media zinatuonyesha. Kwa sababu maradhi tumeumbiwa binadamu. Kila mtu ana muda wote unaweza ukaumwa, unajua. Kwa hiyo ukiona kwamba unapata matatizo, maradhi au mengineyo yoyote, alafu unaona kwamba jamii au wanajamii wanakukimbilia, basi ni kitu ambacho kinakupa faraja sana kwa mtu ambaye unapata matatizo. Kwa hiyo sisi kama familia tumepata faraja kubwa sana kuona Watanzania wametunga mkono katika kufanya maombi ya kumwombea uponyaji wa haraka kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu, msanii wetu, legendary wetu. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Tuna appreciate.
Wewe ni mtu wa ndani kabisa, pengine unafahamu vitu vingi zaidi kuliko sisi ambavyo tunafahamu na Watanzania wengine. PROFESSOR JAY ameanza kuugua lini?
Ilikuwa ni ghafla tu, kwa sababu kiukweli si kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa ni kama mimi na wewe tu, yani yuko sawa, anaendelea na shughuli zake. Alitoka kufanya show yake moja Bukoba safi, na alidrive gari kutoka Dar mpaka Bukoba mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa yuko sawa, lakini akiwa tangu kule alikuwa anasema kwamba bana, najisikia sijisikii vizuri, unajua ile, lakini ngoja nikomae kwa sababu watu wamenilipa show yao na nini, lazima nimalize kazi. Kwa hiyo alivyomaliza akarudi huku, kama alivyorudi Dar es Salaam ni kama wiki hivi alikuwa analalamika anajisikia vibaya, anaenda hospitali, anapata dawa, anarudi nyumbani anatumia, anaenda hospitali baada ya siku mbili tatu hivyo hivyo. Lakini baadaye, yani baada kama siku ya saba hivi akanajisikia vibaya zaidi, akasema ah bana, hebu nipeleke na hospitali, mbona najisikia vibaya zaidi. Kwa hiyo yani nilikuwa ni kipindi kifupi kwa kweli. Kwa hiyo sio kwamba aliumwa muda mrefu, hapana, alikuwa tu mtu yuko poa kama mimi na wewe tu.
Sawa.
Yeah.
Kumekuwa na uvumi wa vitu vingi tofauti tofauti kuhusiana na ugonjwa anaumwa. Wewe ni mmoja kati ya mwanafamilia. Tujuze kidogo, PROFESSOR JAY anasumbuliwa na nini?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho sorry, kuna kitu kimoja ambacho umma wa Tanzania nadhani bado hatujakijua au hatujajua jinsi ya kukihandle.
Sawa.
Hasa linapokuja swala la taarifa za ugonjwa na kimatibabu kuhusiana na mgonjwa yoyote yule, Mtanzania yoyote, hata wewe ukiwa unaumwa, si busara sana kuweza kuongea public kwamba unaumwa tatizo la nini, umeelewa? Bado inabaki kuwa kwamba ugonjwa anaumwa mtu ni privacy, ni vitu vyake yeye ambavyo madaktari wake wanawasiliana naye yeye kumjulisha zaidi, na watu wa familia karibu sana, umeelewa? Kwa hiyo nisingependa sana kuzungumzia kwamba anaumwa nini hasa, lakini maradhi ya kawaida ambayo hata mimi na wewe unaweza tukaumwa. Unajua tuna magonjwa yale common tu, pressure na nini. Kwa hiyo wakati mwingine vikiwa vimezidi katika kiwango fulani huwa vina disturb vitu vingine. Kwa hiyo unakuta ni kitu cha kawaida, lakini ukienda into details zaidi ni kwamba ni privacy yake kujua taarifa ya kwamba na nini hasa zaidi kinamsumbua na nini ni privacy, yani siwezi kuiongea kwenye public, lakini anaumwa kitu cha kawaida tu.
Sawa. Hivi karibuni kuna vimemo vilikuwa vinatembea mitandaoni ya hasa ya kijamii. Inasemekana kwamba ni taarifa za ugonjwa ambao anaumwa PROFESSOR JAY ulivuja hospitalini, na kuna baadhi ya watu wamejaribu kukemea inakuwaje taasisi za kiserikali, taasisi ambazo zinaaminiwa wanakuwa wanavujisha majibu ya watu. Hili sumbua vipi familia?
Of course tuliona na sisi pia kama familia taarifa za uongo na uzushi zikienezwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mgonjwa yeye mwenyewe legendary professor. Kwa kweli sisi kama familia kwanza ilituhuzunisha sana, ikatusikitisha sana, na Hatukupendezwa nacho hicho kitu, kwa sababu kama unavyofahamu, ukiwa unapitia kipindi kama hiki cha kumuuguza ndugu yako, alafu unaona mitandaoni huko yanaongelewa mambo ambayo sio mazuri na kwanza si ya kweli, na huko kwenye kipindi kigumu, inakuwa ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo kama familia ilituhuzunisha sana kuona kwamba ndani ya jamii yetu ya Tanzania kuna baadhi ya watu ambao hawana utu, hawana ubinadamu, kwa sababu sio kitendo cha kiungwana mtu anapokuwa anaumwa basi wewe uanze kusambaza taarifa ambazo ni za uongo. Sio kitendo ambacho ni cha kiungwana, na sisi kama Watanzania hatuna tabia hizo. Watanzania ni waungwana, ni watu wenye upendo. Kwa hiyo nadhani ni genge au kundi fulani la watu ambao si wastaarabu, wahuni, ambao waliamua kufanya kitu kama hicho kwa mapenzi yao wanavyoona wao sahihi, lakini sio kitendo kizuri. Na mimi nikisema kwa niaba ya familia ni kwamba tumehuzunishwa sana, na kwa jamii labda nitoe rai yangu tu, watu ambao wanakuwa na tabia hizi waache, kwa sababu unajua maradhi tumeumbiwa watu wote. Leo unaweza akaumwa yeye, kesho ukaumwa wewe, unaona bwana, kesho kutwa nikaumwa mimi, unaona bwana. Sasa mtu akiwa anazusha zusha huko kwamba sijui unaumwa vitu gani ambavyo sio vya kweli, hujawahi hata kufika hospitali kuona, kujua hata taarifa ya mtu, unazusha tu vitu vya uongo, inakuwa sio kitendo ambacho ni cha kiungwana.
Sawa. Tuwatoe hofu sasa Watanzania milioni 60 ambao macho na masikio yako kwa ajili ya kujua hali ya PROFESSOR JAY inaendeleaje. Tukiachana huu uvumi ambao tumemaliza kuzungumzia, huyu anaongea hichi kwamba hali yake very serious sana na nini na nini. Wewe ni mtu ambaye kila siku unakuwa naye Profesa, unaenda kumuona different time, unaenda unatoka. Tuambie hali ya Profesa ikoje?
Bro ana improve. Anaendelea vizuri sana sasa hivi. Watanzania wasio na hofu. Wapunguze hofu waliokuwa nayo, hasa iliyojengwa na hao watu wa uzushi wa mitandaoni. Brother anaendelea vizuri, ni jambo ambalo linatia moyo. Yes. Of course, kaka mkubwa alikuwa anaumwa, bado anaumwa. Yani ninavyozungumzia kwamba anaumwa ni kwamba ile mtu anaumwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo kutoka tulipotoka naye, hali yake ilivyokuwa ukilinganisha na sasa hivi alipofikia, ameimprove sana. Ameimprove sana, afya yake imeimarika vizuri sana ukilinganisha na awali. Kwa hiyo tunaona kuna progress katika uimarikaji wa afya yake. Kwa hiyo Watanzania wapunguze hofu, tuwekeze nguvu katika kuendelea kumuombea ili afya yake imarike zaidi na zaidi, ili anyanyuke sasa na kutoka kabisa hospitali.
Sawa, katika kuweka mambo sawa, ili hivi vitu visijirudie tena, kuna hatua zozote kali ambazo tumechukua kwa watu ambao tunahisi ni waanzilishi wa hili genge la kuchafua afya ya Profesa?
Of course, unajua wahuni hawa wapo katika kila mambo ya jamii, unajua. Kwa hiyo haya magenge yapo, unajua. Siwezi kusema kwamba tumeanza kuona kwa hili la profesa kuugua, lakini tunaona mengi sana, tunaona mengine ya kisiasa, tunaona mengine ya kijamii, wakiwa wanayazusha mambo mbalimbali ambayo ni ya uongo kuhusiana na wanajamii, aidha ni msanii au mwanasiasa, umeelewa? Kwa hiyo inategemea na yule anayezushiwa na amua kuchukua hatua gani, lakini naweza kusema kwa ufupi, familia tumechukua hatua stahiki za kisheria haswa kuhusiana na hili ambalo lilijitokeza kwa ndugu yetu sisi akiwa anaumwa. Kwa hiyo tayari hatua za kisheria zimeshachukuliwa na mambo yanafanyiwa kazi.
Unakumbuka neno la mwisho kabla hali ya Profesa kuwa serious sana? Unakumbuka mliwahi kuzungumza nini na nini?
Mara mwisho nilienda kumtembelea nyumbani kwake. Story nyingi ambazo tulikuwa tunapiga hasa zilikuwa za mambo ya muziki. Alikuwa ananiambia project zake ambazo anatarajia kuziachia na aina ya ngoma ambazo alizokuwa anataka kufanya. Alinisikilizisha ngoma nyingine ambayo alikuwa anataka kufanya na msanii mwingine Zuchu huyu, na alikuwa anajaribu kuniomba mawazo pia, baada ya kusikiliza ile ngoma kwamba nafikiria nani akae, yani akae huyo Zuchu au akae nani, akae nani. Na mimi kutokana na jinsi ambavyo nilisikiliza ile ngoma nikamshauri kutokana na ninachokiona mimi kwamba bwana, hapa nilikuwa nafikiri akae mtu fulani, umeelewa eh? Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia hasa mambo hayo ya kazi, na hasa yeye pia kwa upande mwingine alikuwa ananihoji mimi kwamba bwana wewe, yani kesi yangu mimi na Prof ilikuwa hapo mpaka siku ya mwisho, kwa bwana, ngoma lini unatoa wewe?
Umeona, Watanzania wana kiu na wewe, Watanzania wanakusubiri sana, wana hamu ya kusikia project mpya. Achia ngoma Rhino, wape watu wanachokitaka. Nikamwambia bro, bahati nzuri ni kwamba kabla hata tujaongea haya ni kwamba nafanyia kazi album. Unaona, kimya kimya, sijataka kuongea kwa sababu nataka nikishakamilisha project nzima ili niweze kuongea na Watanzania. Lakini yes, ndio vitu ambavyo nilikuwa nazungumza naye kwa mara mwisho. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu ku exchange ideas na kupeana ushauri wa hapa na pale kuhusiana na kazi zaidi ya muziki. Yes.
Sawa, hapa sasa hivi afya yake inaendelea kuimarika, labda ni kitu gani hasa tunakimisi zaidi? Yaani unajua kuna some of moments zinatokea na nini?
Yeah, unajua kutoka kwa Jay, hii sio kwa familia tu, nadhani hata kwa wanajamii ambao wanamjua vizuri Jay, tuna miss presence yake, activeness yake. Jay ni akiwepo, yani muda wote lazima mcheke, muda wote lazima mfurahi, kwa sababu ana talanta ya si niseme nini, ni kama uchekeshaji au nini, ni funny boy. Yani ni mtu fulani ambaye ukikaa naye utacheka, utafurahi, hata kama una stress, hata kuchekesha hiki, hata kwambia kile, unajua ile. Kwa hiyo tuna miss zile moment zake za, yani akitokea Jay unajua lazima utafurahi. Kwa hiyo tuna miss yani ile uwepo wake wa kuwa naye na kutufurahisha, kutuburudisha, kutuchekesha, utapiga naye story hivyo yani. Yeah.
Bana, asante sana brother.
Shukrani sana bro.